Mkalama oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mbona wanyonge? Leo siku ya kuzaliwa chama chenu. Ni siku ya birthday ya chama kinachotufanya tuwe hapa leo. Tunapaswa kufurahi. Mkalama oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mneki wa chama chetu, mneki wa taifa kutoka mkoa wa Singida, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama wilaya ya Mkalama, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama wa kata, katibu wetu wa chama, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkalama, wenyeviti wangu wa jumuiya zote mlioko hapa, wafanyakazi watendaji wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, waheshimiwa madiwani, viongozi wa chama ngazi ya kata na matawi na wanachama kwa ujumla. Mbola za Monze, Mwapanga, mbola za Kilima, Mwaiginga kama mala, Mwaimalila Bagenga. Sawa sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni kuombe radhi kwa kuchelewa. Nimetoka bungeni asubuhi, nilikuwa na swali leo, kwa hivyo nikashindwa kuondoka mapema sana, lakini nimekimbia sana. Nashukuru nimewahi kuongea na nashukuru kwa dua, manake mwendo niliokuja nao kutoka Dodoma mpaka hapa nimetumia masaa 2 na dakika 45. Lengo langu ni kuwahi shughuli hii. Kwa hivyo nashukuru nimefika salama. Mimi leo sina mengi sana ya kusema. Yuko mgeni rasmi. Najua mwenyekiti wa halmashauri atakuwa ameshaongea mambo mengi ambayo nimeyafanya. Najua atakuwa amesema miradi mingi iliyofanyika. Yote ambayo ameyasema mwenyekiti wa halmashauri kama msimamizi wa baraza, nimepambana kutafuta fedha ili zije jimboni. Kwa hivyo nataka tu mimi nisirudie, mfahamu tu kwamba yote yaliyosemwa, haswa yale ambayo sio ya mapato ya ndani, lazima nipambane ili yafike hapa. Serikali yetu ina wajibu wa kutuhudumia, lakini kilichopo na idadi yetu, idadi ya mikoa, idadi ya wilaya, idadi ya majimbo, idadi ya kata, idadi ya vijiji, idadi ya matawi, ukilinganisha na makusanyo yetu ya bajeti ya kama trilioni 20 na kitu, ni ndogo sana, haitoshi. Kwa hivyo kale kamkate ni cha kugombania, upite njia za panya, upite njia za halali, ili angalau na wewe uonje. Kwa hivyo usipokuwa mjanja, kila siku utaambua mchakato unaendelea, mchakato, mchakato, bajeti ikipatikana, nani, hela zikitosha, mpaka miaka yako 5 itaisha, hela hazijatosha. Kwa hivyo hicho ambacho mmekiona kinafanyika katika kipindi hiki cha miaka 2 ni kwa sababu ya ujanja wa kufuatilia, wa kusumbua, wa kufahamiana, wa kujuana. Ndio maana mnaona mambo yanakwenda. Najua atakuwa amesema mengi na pengine yako mengi sana, pengine mengine hajapata muda. Lakini kwa sababu nitakuwa na mkutano wangu mwenyewe wa kuwakilisha kwenye halmashauri ilani jinsi ambavyo nimeitekeleza, basi tutapata muda wa kusikia mengi. Lakini nataka mjue wanachama kwamba nimefanya kazi kubwa mlionituma na naendelea kuifanya na nitaifanya kwa nguvu na kwa moyo wangu wote. Nikiombe tu chama kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, taifa na mkoa liko hapa sababu yuko mneki, lakini ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, Mpaka ngazi za vijiji na vitongoji. Nilindeni nifanye kazi mlionituma, kwa sababu mmenipa muda. Kazi hii ni ya miaka 5, ili nisimame niseme nini nimefanya, ili muamue niendelee au nisiendelee. Sasa kwa sababu mmenipa kazi na mmenipa muda, mnapaswa mniachie muda mlionipa nifanye kazi, na chama kinapaswa kunilinda kwa hilo, kwa sababu ndicho kimenipa ilani na kikanipa na muda, kwamba ilani hii tunakupa ni ya miaka 5, tekeleza haya. Sasa kwa sababu mmenipa ninyi chama muda, mnapaswa pia mnilinde ndani ya muda wangu nifanye kazi. Najua kazi hii ya ubunge ni kazi ambayo wengi wanaitamani na huwa tunaitafuta kweli kweli. Hata hapa wapo wanaoitamani. Kwa hiyo kuwepo kwao sio dhambi, ila mnapaswa chama mjue kwamba muda wao wa kunyemelea ni upi, ili yule ambaye mmempa kazi kwa miaka 5 na muda mkampa afanye kazi yake. Sababu mkiruhusu rafu ikaanza mapema, nitakuwa na la kujitetea miaka 5 ikifika kwamba sikutekeleza vizuri kwa sababu mliacha nikachezewa rafu kabla ya muda. Na kama mtakuwa waungwana, itabidi msinihukumu kwa yale ambayo hayajafanyika kwa sababu mliacha nikachezewa rafu. Lakini mkiwa waungwana, mtajua kweli tulikosea. Kwa mimi nikiombe chama changu, mimi ndio mbunge wenu mliyeniamini, na najua nafanya kazi yangu kwa kiasi kikubwa. Ninyi ni mashahidi, kwa sababu mnaweza kulinganisha tulikotoka na tulipo leo. Mnaweza kulinganisha miradi iliyokuwepo kwa miaka nyuma na miradi ambayo imepatikana ndani ya miaka 2. Sasa niacheni, kwa sababu bado sijamaliza. Bado nataka niwafanyie maajabu. Haya yaliyopo niliyoyafanya ni makubwa, yananitosha kulala, lakini sitaki kulala. Nataka nifanye maajabu zaidi ya haya. Sasa kuna watu pengine wakiona maajabu haya yanazidi, wanaona huyu bwana ili tumtoe kwenye reli, tumtoe kwenye mstari, tuachie rafu ichezwe, tumletee wagombea kabla ya muda, ili atoke kwenye reli, aachane na maendeleo, aanze kujilinda. Hii hasara itakuja kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nikianza kujilinda mimi nina nguvu kubwa ya kwangu binafsi, ya ubunge. Kwa hiyo nitakuwa na nafasi kubwa ya kujilinda, kwa sababu nitakuwa nimeshanitolea jukumu zito la kuleta maendeleo, na baki na jukumu moja la kujilinda. Nguvu yangu ni kubwa, hakuna anayeniweza. Hata waje wanne waungane, binafsi tu naweza, na bado nina nguvu ya ubunge, nina nguvu ya mafao. Sasa nikiacha maendeleo nikasema najilinda, ubunge nitaendelea, lakini chama kitapata hasara, kwa sababu maendeleo hayatakuja. Tutarudi kwenye mtindo ule ule wa zamani. Tunakuwa na mbunge hamna maendeleo, tunakuwa na mbunge Mkalama haijulikani, tunakuwa na mbunge Mkalama ya mwisho. Kwa hivyo niombe chama, msikubali hasara hii ije kwenu kwa sababu ya watu wachache. Kwa sababu mimi kunitoa kwenye reli, wakinitoa, wakifanikiwa kunitoa, narudi kwenye kujilinda. Hiyo kazi kwangu ni nyepesi zaidi kuliko ya kupagania maendeleo ya Mkalama ni kubwa. Kwa hivyo niwaombe sana chama, msiruhusu hili. Hili lina hasara kubwa. Unajua kwa nini chama hili lina hasara kubwa? Mkiruhusu leo akatokea mgombea mmoja au mwania ubunge mmoja akawa anacheza rafu, mkamwacha akajiimarisha, wananchi wakamfahamu, alafu siku ya kura za maoni, kwa sababu najua nitamtandika, huo uhakika ninao, nikishamtandika, kwa sababu watu wenyewe hawa mapenzi na chama sio ya kuzaliwa, anaona amepata hasara, hela zake nyingi alishazitoa, anakimbilia upinzani. Akishakimbilia upinzani na alikwisha, mlishamwacha, alishacheza rafu, Alishajulikana. Sasa tunapata kazi kubwa kumpiga ndani ya chama. Tutampiga, lakini atatupa kazi kubwa. Hii ndio hasara. Kwa hiyo niwaombe wananchi wangu wa Chama cha Mapinduzi, mlionipa tiketi, mlionipa kibali katika miaka hii mitano, nilindeni nifanye kazi ya Chama cha Mapinduzi, ili tukifika 2025 tukianza kunadi chama chetu tuwe na kiburi, tutembee kwa kiburi kwamba tumefanya, wananchi tumefanya, tuendelee kuishika dola kwa sababu tumefanya. Wakikatiza Ilunda wanakutana na kituo cha afya kimesimama hivi. Wakikatiza Gumanga wanakutana na kituo cha afya kimesimama hivi. Wakikatiza Mwangeza wanakutana na madaraja yamesimama hivi. Wakikatiza Iguguno wanakutana na shule imesimama hivi. Wakikatiza Ibaga wanakutana na madaraja yaliyoshindikana yamesimama hivi. Wakienda sijui Kikonda kule wanakutana zahanati zilizoshindikana zimesimama hivi. Wakikatiza sijui wapi wanakutana madaraja yaliyoshindikana yamesimama. Watasema lipi? Mtawaambia wananchi, endeleeni kukiamini chama chenu kimefanya kazi. Chama kinaendelea kushika dola, amani ya nchi inaendelea kupatikana, maendeleo ya wananchi yanaendelea kupatikana, kwa sababu chama hiki ndio chama cha wanyonge, ndio tegemeo la wananchi. Tukiharibu haribu hii, tutaharibu chama, wananchi watakosa pa kukimbilia, wananchi watakosa pa kusemea, kwa sababu hapa ndio mahali pao. Popote mwananchi akienda akikosa matumaini, akiingia kwa Lameck anajua hapa ndio mahali penyewe. Akiingia kwa mwenyekiti wa kata anajua hapa penyewe. Akiingia kwa Martha Mlata anajua hapa penyewe, kwa sababu ndio kimbilio la wanyonge. Kwa hivyo ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi, niacheni nifanye kazi. Siwaogopi wenzangu, kwa sababu chama chetu ndio kina demokrasia miaka mitano mitano. Kimeweka muda, ukifika wakati, lakini ni wakati wake. Na chama chetu kipate mapato. Tena zile fomu waga ni laki laki, sio laki moja, kwa laki moja nadhani. Tukiwa 100 hivi ka ofisi kana tuna pale. Lakini waje kwa wakati wake. Kwa sababu siwaogopi kabisa na wamudu. Ila sasa hivi wakija watasababisha na mimi nianze mazoezi ya uchaguzi badala ya mazoezi ya maendeleo ya wananchi wangu. Na nyie ndio dhamana. Nyie mliovaa kijani, wale wananchi wote ambao sio wanachama cha Mapinduzi wanaoangalia nyie. Kwa sababu nyinyi ndio mmeweka dola. Kwa hivyo ninyi nilindeni nifanye kazi. Kuna wengine wameanza kusema, oh, anasema tumlinde kabanwa mbavu ndio maana anaogopa. Enemiza gamba bwana simunzizi ne. Siogopi, naogopa chama changu, nataka kiwe kifua mbele. Nataka kiwe kifua mbele. Tena mimi niwafundishe hata tekniki za kisiasa, hawajui. Hizo hela wanazozichezea sasa hizi wangeziweka waje wapambane na hela zangu mwishoni. Sasa na wenyewe wanazipunguza. Mimi hapa inabidi zipungue sababu mimi ndio baba mwenye nyumba. Inabidi zipungue pungue huku, huyu mtoto yuko hospitali, huyu sijui nini, huku nakataa, huku nabana, hata ukibana huku utaachia tu, zinaenda. Sasa wangekuwa na akili, mimi niwape akili. Kaeni na hizo hela mziweke ziwe nyingi. Na ukiwa na budget ya kuja kupambana na mimi, angalia ianzie kuanzia 1B kwenda mbele. Uiweke. Mimi sina tabia ya kujigamba. Sina hiyo. Lakini nataka niwaambie anayetaka kupambana na kai. Wewe waga mchezaji wangu wa karibu. Ujipange.
Nataka ni
Jipange. Unajua mimi waga niko hivyo eh. Hata wakati wa Alani ananinunulia chai, tunakunywa wote, namwambia mzee, tunza hela, mimi nakupiga. Yuko akija hapa atatoa ushahidi. Siku moja tuko pale, rafiki ananinunulia chai, mbunge lesa ananunulia mimi chai bwana, mimi raia. Nikamwambia mzee, chai ninunulie, lakini nitakutandika. Na mwai sikuwahi kumwambia hivyo bwana. Si nilikuwa namwambia wazi. Sasa na ndio rafiki zangu hawa. Jipangeni, lakini msiingie rafu, mtawakosesha wananchi wangu maendeleo. Niacheni kwanza nifukie mashimo ili nikija kusimama na nyie mbele ya watu mimi niwe sina haya kwamba kwa wananchi nimetenda. Sasa nyinyi ile ya binafsi ile wakati huo imeruhusiwa, twende ulingoni kama mnajimudu.
Lakini kwa sasa msicheze rafu. Na nyinyi msiwaruhusu wacheze rafu. Kama kuna kiongozi anataka kuruhusu wacheze rafu, mwambie wewe utatuharibia chama, kaa pembeni. Hawa wanaotaka ubunge waambie wasubiri, watakuja, watamkuta Zagamba yupo, wakiwa na pembe kali wataingia uwanjani. Ilunda we! Angalau nimefurahi nimekuta mgeni rasmi hajasema. Maana ningekuta amesema nisingetamba hivi. Maana ningekuta labda ameshapitia humo, sasa haipendezi. Itifaki kama mgeni rasmi ameshasema husemi sana. Lakini nafurahi ule mwendo niliokuja nao umeniokoa, angalau nimepata nafasi ya kusema na watu wangu. Nawashukuru wana Ilunda. Najua mmepewa hii sherehe siku chache kabla ya leo, kama siku 3-4, lakini mmeipokea, mmeifanya, mmejitahidi. Lakini wakati mwingine muwe wengi zaidi hapa. Ingekuwa hii sherehe iko Gumanga kwa mwenyekiti wa halmashauri leo angetupiga bao. Watu wake waga wanatokaga sana, lakini najua ile siri yake anayoifanyaga nishaijua na mimi. Wangeniambia mapema hapa. Sema hiyo wameweka juzi. Sasa juzi ile hata ikilande sika kigasa. Mimi najua anafanyaga nini huyo. Ana kona zake kuweka kila andi. Wakati mwingine bana, mkitaka kuniwekea mwenyekiti nipeni mapema. So mimi na mtani wangu wa jadi hapa ni ambaye tunaturoti naye siku zote kwenye kujaza watu. Najua ingekuwa Gumanga leo ingekuwa nyomi. Sasa wakati mwingine mkitaka kunipa sherehe nipeni mapema, ili tupambane sisi vizuri kisiasa, kiurafiki, kiupendo, ili watu wajae